Sabir sioni takwenda zangu madrasa, nataka kuona.
Furaha yetu ni ndugu yangu kuona, na sote Waislamu itakuwa ni furaha yetu inshallah. Jaza yenu kwa Allah, Mungu atawalipia inshallah, tutafurahi. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Yusuf Abdo, na ubavuni mwangu hapa ni mtoto wetu huyu Sabir. Sabir ni mlemavu wa kuona, yani hivi mnavyomuona yeye haoni kitu kwa sasa. Yeye huyu hakuzaliwa hivi, alizaliwa akiwa na matatizo ya moyo, akatibiwa moyo lakini pia ilikuwa macho yameathirika, lakini madokta labda hawakuweza kugundua hilo. Imekuja kugunduliwa baadaye kwenye kukua kwake, ameanza kupotea kabisa, alikuwa akiona kidogo kidogo mpaka amefika sasa hivi haoni kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahali yeye na familia yake. Ila katika kuulizia kwa madokta, wamepata dokta kutoka India na ameeleza baada ya kupata zile results na document zote kuona kwamba upo uwezekano wa kufanyiwa amalia aweze kurudi kuona, na wamesema kwamba atahitaji operation surgery 2 mpaka 3, yani operation mara 2 au mpaka mara 3. Kwa hivyo operation ya kwanza peke yake costing kidogo ni very expensive. Jicho moja peke yake lina gharimu 400,000 ya Kenya, macho yote mawili kwa hivyo ni 800,000. Hivi ndugu zangu, tutatafuta 1 million kwa ajili ya operation ya kwanza kwa mtoto wetu huyu Sabir. Jina lake lenyewe ni Sabir, yani mwenye kusubiri sana. Kwa kweli huu ni mtihani sio wake zaidi na wazazi wake, na kila mmoja wetu hapa aweza kufikwa na mtihani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba duniani kwa ajili ya mitihani. Lakini na kusaidiana kupo, na kusaidiana ndugu zangu ndio njia ya sisi wanadamu kubaki katika kuishi kwenye dunia hii kwa njia bora zaidi, sababu kila mmoja wetu anaweza kufikwa na mtihani. Msaidie wa mwenzako, kesho usaidiwe kwa wako. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwenye mafundisho yake, yoyote mwenye kumuondoshea uzito mwenye mazito, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea yeye mazito yake na atamsahilishia. Na mwenye kumfanyia sahali mwenye mazito, Mungu atamfanyia sahali yeye mambo yake. Na mwenye kumstiri Muislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala naye atamstiri yeye. Kwa hivyo tuko duniani ndugu zangu kwa ajili ya kusaidiana, kama vile munavyotusaidia kila siku. Na hizi ni shukurani za dhati tutatoa sisi kama AQ with Youth, kwa sababu tumeweza kuwachangia wengi kupitia tu misaada yenu, wameweza kufaidika wengi. Basi msituchoke, na leo tuwaomba tena, jalia huyu mtoto ni wako wewe. Muone hali yake maskini, naye ataka asome, akue, acheze, na hope ipo, na madaktari wamesema ipo raja, matarajio yapo. Kwa hivyo jamani, tumsaidie, malipo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria ni furaha ngapi wewe utampa huyu kijana ikiwa ule mchango wako itakuwa ni sababu na yeye arudi aone kama vijana wenzake. Yani ajiri ngapi utapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusidharau ndugu zangu, hatujui sisi ni amali gani na sadaka gani huenda ikawa ni sababu ya kutuingiza sisi janna. Mimi naanza kusema jazakumullah khair hata kabla hamjachangia, na nina imani kwamba tutafikia huo mchango, tuweze kumfurahisha mtoto wetu na kufurahisha familia yake, na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu atawafurahisha. Jazakumullah khair. Njia ya kufikisha mchango mtaona katika skrini au kama mnavyoshuhudia. Wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.